Ilileta pesa huku kwa nyakati tofauti. Mojawapo ni hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ambayo ilipewa bilioni 1.5 sawa na hospitali zingine 67 zilizopewa pesa kama hiyo kuanzia mwishoni mwa mwaka 2018, na ujenzi rasmi ulianza mapema mwanzoni mwa mwaka 2019. Lakini nitakwenda kwenye vituo vya afya vitatu vinavyojengwa kwenye halmashauri hii, navyo nitakwenda kuviona. Lakini hapa kwenye hospitali hii hapa nimeweza kuona jumla ya majengo yaliyojengwa hapa ambayo ni 7, tukianzia OPD, pharmacy na maabara. Haya majengo haya nimeyakagua, nimeweza kujiridhisha kwamba yatakamilika kwa 100% pale yalipofikia na rasilimali zilizopo. Nimekuja kuangalia jengo la maternity, yani ambapo zitatolewa huduma za kina mama kujifungulia pamoja na kufanyiwa upasuaji na kulazwa. Nimekuta yako mapungufu ya msingi yaliyotokana tu na uzembe wa wataalamu. Ninaposema uzembe wa wataalamu, ngazi ya afya mkoa, ngazi ya afya halmashauri. Haya mkurugenzi hawezi akayaona, haya rasi hawezi akayaona, jicho la kitaalamu ndio linaweza likayaona. Na tumekuwa tukipita kwenye maeneo mengi ya hospitali zetu zinazojengwa, tunakutana na mapungufu haya, na tumekuwa tukielimisha kwa njia mbalimbali, lakini kumekuwa na uvivu au uzito wa baadhi ya wataalamu wao kwenda kukagua maeneo yao kwa jicho la kitaalamu na kutoa maelekezo kwa injinia. Kumekuwa na mivutano kati ya injinia na wataalamu kwenye maeneo mengine. Injinia anasema mimi ni mtaalamu sana, nimesoma, ninayo ramani. Lakini mtaalamu anasema pamoja na ramani hii, eneo hili hapa unatakiwa ufanye 1 2 3. Hasa vitu hivi vya mabishano mabishano vimekuwa vinasababisha marekebisho baada ya jengo kukamilika au wakati linakamilika, yanayovuta pesa kuongezeka, kitu ambacho mimi nimekikataa mara kadhaa. Na sasa natoa maelekezo kwamba katika pesa mlizoomba muongezewe. Tunafanya mapitio. Kama kuna eneo ambapo ni la kimsingi la kitaalamu lilipaswa kuonekana na wataalamu, nasema mtaalamu husika, kama ni wa maabara, kama ni wa jengo la mionzi, kama ni wa theater, atawajibika yeye. Na wakurugenzi nyie ndio mtakaowajibisha wataalamu hao. Kinyume na hapo, mkurugenzi tafuta pesa zako wewe mwenyewe. Hatuwezi tukawa na wataalamu wanaokuja hapa wanasaini visitors book, hawaoni vitu, hawaongei na mainjinia, wanaondoka. Alafu mwisho wa siku unakuta jengo limejazwa magrili kila sehemu, magrili magrili, hata asipotakiwa, yanaongeza pesa. Ama tunafanya biashara ya magrili. Unakwenda kwenye chumba cha upasuaji, kina mpangilio wake wa mapito ya mgonjwa kuanzia eneo moja kwenda lingine. Mtu amevuruga na alikuwepo hapa hapa. Hawa watachukuliwa hatua za kugharamia ile fidia ya pesa ambayo sisi tunakwenda kuiongeza kwa sababu ya wao kusimama katika utaalamu wao. Kwa hiyo nimeona hilo jengo la maternity nikatolea maelekezo. Nimeenda la radiology, nimeona, nimetolea maelekezo. Nimeenda laundry, imefanyika yenyewe vizuri na wanakwenda vizuri. Kwa hiyo sio tu kwa Busokelo. Huu ujumbe tumekuwa tukiusema maeneo mengi ya halmashauri zote. Lazima wakurugenzi mtake muhtasari wa kila mtaalamu chini ya mganga mkuu wa halmashauri na mganga mkuu wa mkoa kukueleza ni maeneo yepi ambayo ama kwa kusudi au bila kusudi yamesababishwa yakahitaji maelekezo, mapitio mapya, na mchukue hatua. Hatuna pesa ya kujenga jengo kwa bilioni 2 wakati tulisema kwamba tujenge. Lakini kwa Busokelo jiografia yao imewafanya kidogo hela iongezeke kwa sababu ni milima na mabonde, mimi mwenyewe nimepanda mpaka nachoka. Kwa hiyo msingi umeweza kuzama zaidi chini. Wenye maeneo kama haya ya kijiografia na hali ilivyo, hawa nao wanafikiriwa, kwa sababu siamini kwamba hospitali labda kama Ilemela, nimetoka Mwanza, hospitali labda kama ya Bunda kijiografia ipo sawa na maeneo kama Busokelo na maeneo mengine. Hawa TAMISEMI inawafikiria kivingine. Lakini wakati tunawafikiria kivingine, ni lazima sasa kila mkurugenzi asimame kwa nafasi yake, wale wataalamu walioko waongee lugha moja na injinia, marekebisho marekebisho ya wakati wa kumaliza kazi na vitu vitakavyohitajika kuongezeka wakati vingeweza kukepa, hatutayavumilia. Tutakachofanya, wahusika watajua wanakozitoa pesa hizo za marekebisho hayo waliotakiwa wayadhibiti tokea mwanzo. Kuja kwenye ukaguzi sio kutembea na kusaini kitabu, ni kuona mambo kwa jicho la kitaalamu ambalo rasi asingeweza kuona, RC asingeweza kuona, mkurugenzi asingeweza kuona. Ndio salamu zangu kwa waganga wakuu wa mikoa na timu zao na waganga wakuu wa halmashauri.
Niseme kwa ufupi, ziara yake imekuwa ni very challenging kwangu. Nimejifunza vitu vingi.
Nimejifunza kwamba unapofanya usimamizi wa miradi kama hii ni lazima kuwe na involvement ya kila mtu kulingana na utaalamu wake. Hili naweza nikasema limenipa changamoto sana na nimejifunza kitu kikubwa kwamba hii sasa usimamizi wake usimuhusu tu mhandisi wa ujenzi na DMO, lakini pia unahitaji kuinvolve kila mtu, mtaalamu wa maabara, mkuu wa wauguzi wa wilaya naye aje aone namna mwenendo unavyoenda, kama una favor utekelezaji kila kitu kulingana na professionalism. Kwa hiyo nimejifunza kwamba professionalism unapofanya usimamizi wa miradi hii kuinvolve kila mtu kulingana na utaalamu wake ni kitu cha msingi sana, ili kutofanya marekebisho mwishoni ambayo yanaweza yakahusisha labda kubomoa baadhi ya sehemu au kubadilisha baadhi ya vitu kwa gharama kubwa.
Tulikuwa tumeandika kuomba zile shilingi milioni 492 ili kufidia ile deficit, lakini kupitia ushauri ambao nimeupokea kutoka kwa Naibu Katibu Mkuu kwamba tuangalie vile vipaumbele vya msingi ili kufanya majengo yatumike na huduma iendelee kutolewa, tutaenda kulirevise ile BOQ yetu tuangalie exactly tunahitaji kiasi gani ili kuweza kukamilisha haya majengo ili yawe katika operative way.